Tuanze na habari za michezo za kitaifa. Klabu ya Simba Sport Club leo imefanya mkutano na waandishi wa habari visiwani Zanzibar kuelekea katika mchezo wake wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utachezwa Aprili 20 katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ahmed Ally ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Simba Sport Club akizungumza mbele ya waandishi wa habari ameweza kutangaza bei ya tiketi za mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, mchezo ambao umepangwa kuanza kuchezwa saa 10 kamili za jioni kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, uwanja huu ambao una uwezo wa kuingiza watazamaji 15,800. Akitangaza viingilio hivyo, Ahmed Ally amesema uwanja wa Amani unaingiza watu 15,000, hivyo tumeweka viingilio kulingana na mahitaji ya hayo ya mashabiki. Tulitamani uwanja ungekuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki hata 30,000 ili ufanane kidogo na ule wa Benjamin Mkapa. Hivyo basi viingilio ni VIP A itakuwa shilingi 40,000, VIP B itakuwa ni shilingi 20,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000. Ahmed Ally anasema kuanzia hivi sasa tiketi zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Huyo hapa Ahmed Ally akizungumza na wanahabari.
Ndugu zangu, mchezo wetu wa Jumapili, viingilio vya mchezo huo. Kwanza niseme uwanja wa Amani, baada ya kujiridhisha na kuwasiliana na mamlaka husika, zimetuthibitishia kwamba uwanja unaingiza mashabiki 15,885. Hivyo tunapaswa kuujaza uwanja huu bila siti yeyote kubaki. Ingekuwa inaruhusiwa kila siti moja tungekaa watu wawili ili walau tupate watu 30,000 hivi tuweze kufanana na mandhari ya Benjamin Mkapa. Lakini uwanja unaingiza watu 15,885. Ndizo tiketi ambazo zitaanza kuuzwa kuanzia hii leo. Viingilio VIPA itakuwa ni shilingi 40,000. Tunaposema VIPA, unapoingia uwanja wa Amani, kwa wale wenyeji uwanja wa Amani, hapa VVIP wanapokaa wakubwa wa nchi na wageni waalikwa. Ili shavu la kushoto na kulia hapa ndiyo VIPA, pale ni shilingi 40,000 kwa kichwa. VIPB Urusi ni shilingi 20,000. Mzunguko ni shilingi
Na CRDB Bank Federation Cup imeweza kuendelea hivi leo kwa mchezo mmoja ambao umewakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Stand United, ambapo mchezo huu ulianza mapema kabisa majira ya saa 10 kamili za jioni, na matokeo ni kwamba klabu ya Yanga imefanikiwa kushinda mabao 8-1 katika mchezo huu wa CRDB, ambapo Azizi Stefan Ki amefanikiwa kuingia nyavuni mara 4, Clatous Chota Chama mara 2 na Nickson Kibabage mara 1, Kennedy Musonda pia mara 1. Lakini lile la kufutia machozi kwa upande wa Stand United limefungwa mnamo dakika ya 49 na Msenda Senda. Pia hapo jana kulikuwa kuna mchezo mwingine kati ya JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji, ambapo mchezo huu ulitamatika kwa JKT Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 3-1 katika mchezo huo wa CRDB Federation Cup. Kwa maana hiyo sasa tusubiri tuone. Singida atakutana yeye na Simba na JKT Tanzania sasa atakutana na Young Africans. Afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza ameweza kufunguka matarajio yao kuhusu mchezo wa nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Simba. Ameweza kupa jina la Singida Derby huku akifafanua maana yake. Masanza ameweza pia kuzungumza na kusema kwamba hii tunavuka. Hebu tuone kwamba Masanza anatuambiaje hapa.
Kwa hiyo sisi kwetu ni hatua nzuri kwa sababu inatusogeza karibu na malengo tuliyokuwa nayo msimu huu kwenye michuano hii, na tumeweka very clear tunaenda kushindania taji la CRDB Federation Cup na tunaona inawezekana. Njia inazidi kuwa nyeupe. Huko tulikotoka tumeruka vigingi vingi na hatimaye tupo katika kigingi cha nusu fainali. Kwa hiyo tunachosubiri hivi sasa ni tarehe na mahali na muda ambao utapangwa kwa ajili ya mchezo huo ambao unaenda kuvuta hisia za Watanzania wengi. Kwa hata historia ya Singida Black Stars ukifuatilia, sio kama imeanzia Singida, imeanzia Mbeya huko ikiwa Ihefu.
Lakini kwa sababu inabeba jina la Singida watu wanapenda kuunganisha hizo historia zote kuanzia Singida United. Lakini zote ni timu ambazo ni za Singida na zimewahi kuwa na historia ya kucheza na Simba kwenye nyakati tofauti, na kama ulivyosema mechi yoyote inayohusisha timu yoyote ya kutoka Singida haijawahi kuwa nyepesi. Huu mchezo wa nusu fainali utakaopangiwa tarehe siku yoyote nao hautakuwa mwepesi hata kidogo, lakini kwa sababu dhamira yetu ni kubwa kuliko mchezo wenyewe, tunaamini tunaenda kucheza kwa umakini.
Tukitazama habari nyingine, Azam FC kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeanzisha mashindano maalum ya wanavyuo, yani UDSM Inter-College Competition, lengo likiwa ni kukuza vipaji, kudumisha mahusiano na kujiongezea wigo wa mashabiki.
Tulianza primary school, secondary school, lakini sasa tumekuja kwa university. Lengo ni kufanya ile club ya Azam FC, timu ya under 17 na under 20 ipate watu waliokuwa bora, lakini katika sehemu tofauti tofauti. Mashirikiano haya yatakuwa ya muda mrefu, lengo ni kukuza vipaji vya Tanzania. Nadhani umeona hapa tumetoa nembo ya club ya Azam FC katika kuhakikisha kwamba mashindano yanakwenda na jezi bora kabisa ya klabu ya Azam FC. Lakini kubwa zaidi nitumie fursa hii kuwaalika wanavyuo wa Dar es Salaam na wa mikoani. Mashindano haya yanaanza leo rasmi, yatakuwa muda wa wiki mbili.
Sehemu mojawapo ya kazi ni kuhakikisha huduma ya michezo ikienda mbele. Na ukiangalia mashirikiano ambayo mmeanzisha na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mashirikiano ambayo yanasimamia sera ya michezo na dira kubwa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa katika upande wa kudumisha mahusiano na kudumisha huduma za jamii. Na ukiangalia tunaenda kushirikiana na Azam FC ambako kuna vipaji mbalimbali vinaibuliwa, na sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna idara nzima ya michezo ambayo kazi yetu kubwa ni kudumisha taaluma lakini pia kutengeneza vipaji. Kwa hiyo mahusiano na wanafunzi ni tunayapokea kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu nje ya kudumisha vipaji tutadumisha pia taaluma nzima ya michezo.
Kupitia hii Intercollege tunaweza kukutana na wenzetu wengi ambao ukifika kumbe walikuwa hawajui ni namna gani wanaweza kukutana mashabiki wa Azam FC, hawajui namna gani kwamba uongozi wa Azam FC kupitia njia ya mashabiki uko vipi, lakini tunaweza kuwapa elimu na kujua kwamba Azam FC kuna 1, 2, 3, na tumeweza kuwafahamisha kupitia mchakato huu ambao umepita, na sasa hivi wako tayari kufungua tawi la mashabiki hapa UDSM.
Na kunako medali za kimataifa, klabu ya Inter Miami inatamani sana kumsajili kiungo wa Manchester City na timu ya taifa ya Ubelgiji Kevin De Bruyne mwenye umri wa miaka 33 katika dirisha lijalo la majira ya kiangazi. De Bruyne ambaye ataondoka Manchester City mwishoni mwa msimu kama mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kumalizika, ameweka wazi kuwa hadi sasa bado hajaamua wapi atakwenda, ingawa bado anatamani kuendelea kucheza katika soka la kiushindani licha ya matamanio ya huduma yake. Ripoti zinaeleza kwamba mazungumzo baina ya wawakilishi wa kiungo huyo na Inter Miami bado hajafikia sehemu nzuri. Kumekuwa na tetesi zinazomhusisha De Bruyne na timu za Saudi Arabia, lakini hadi sasa bado hakuna ofa yoyote rasmi iliyotumwa kwa mawakala wa star huyo. De Bruyne anaweza kuondoka Manchester City ikiwa ni baada ya kuhudumu kwa miaka 10 katika kikosi hicho cha kocha Pep Guardiola. Kwingineko nao, Manchester United inapambana kumsajili kiungo wa Borussia Dortmund na timu ya taifa ya Ujerumani Felix Nmecha mwenye umri wa miaka 24 katika dirisha lijalo la majira ya kiangazi, ambapo watatakiwa kulipa pound milioni 40 ili kufanikisha mchakato huo. Nmecha ni miongoni mwa wachezaji tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Dortmund na msimu huu amecheza mechi 30 za michuano yote.